Shalom, shalom, ndugu rafiki, nataka niseme na wewe neno lile ambalo Bwana ameuweka ndani yangu kwa ajili yako. Tutazungumza habari njema ya ufalme, nayo inapatikana katika kitabu cha Injili ya Yohana ile sura ya 11 mlango wa 44. Tusome, Biblia inasema hivi: akatoka nje yule aliyekufa amefungwa sanda miguuni na mikononi, na uso wake amefungwa leso. Naye Yesu akamwambia, mfungueni mkamwache aende zake. Huyu ni Yohana Mtakatifu, alikuwa anatupatia habari za Mungu nyakati zile za kale, alivyojifunua katika mwili kwa njia ya mwana ili aweze kuokoa ulimwengu uliokuwa umepotea, ulimwengu uliokuwa umechukuliwa mateka na shetani Ibilisi. Mungu akajifunua katika mwili kama maandiko matakatifu inavyosema katika ile Injili ya Yohana sura ya kwanza mlango wa 14 kwamba naye neno akavaa mwili akaja kwetu ili tuweze kuona utukufu wa mwana pekee wa Mungu. Wacha nikwambie mpendwa, alivyokuwa akiandika kitabu hiki cha Injili ya Yohana, mwandishi alipofika katika chapter hii ya 11 mlango ule wa 44, anatueleza jambo fulani nzuri kuhusu mtu mmoja mwenyeji wa Betania, naye jina lake alikuwa anaitwa Lazaro. Alikuwa na dada zake wawili. Biblia haituonyeshi wazazi wa Lazaro wala haituonyeshi baba ama mama wa Lazaro, na Biblia haituambie chochote kuhusu wazazi wake, lakini inatuambia kwamba huyu Lazaro wa Betania alikuwa anaishi na dada zake hawa wawili. Kwa namna nyingine naweza kuzungumza kwamba huyu Lazaro alikuwa yatima kwa sababu hakuishi na wazazi, hakuishi na baba wala mama, lakini alikuwa anaishi na dada zake. Na hili swala sitalizungumzia kivile kwa sababu kuna jambo nataka nikueleze mpendwa. Unajua nyakati zile Yesu Kristo wa Nazareti, ambaye ni mwana wa Mungu aliye hai, alikuwa na nguvu kubwa sana, alikuwa akijidhihirisha kwa viwango vikubwa sana, alikuwa akitenda muujiza mkubwa sana. Vipofu walikuwa wanaona, viwete walikuwa wanasimama na kutembea, viziwi walikuwa wanasikia. Alikuwa anafanya mambo makubwa ya kustaajabisha tena yenye kushangaza. Alikuwa mtu pekee aliyewafufua wafu kipindi kile. Alikuwa mtu pekee aliyesimama kwa nguvu na mamlaka ya ajabu. Alimshinda shetani pale Golgotha, hasa katika zile nyakati alizokuwa anaishi. Siku moja Betania alikuwepo mtu mmoja kama nilivyokueleza, naye alikuwa na dada zake wawili. Huyu jamaa akaumwa siku moja, na baada ya kuumwa akafariki, lakini taarifa zake alizipata Kristo Yesu, kwa sababu Yesu Kristo hakuwa pamoja na yeye. Kuna mahali alikuwepo. Basi dada yake Martha akamtuma mtu kwamba nenda ukamweleze rafiki yake kwamba yule aliyempenda ameumwa. Lazaro alikuwa rafiki wa Yesu, lakini Lazaro hakuwa mtume. Lazaro alikuwa rafiki wa Yesu, lakini Lazaro hakuwa nabii. Lazaro alikuwa rafiki wa Yesu, ila Lazaro hakuwa mwinjilisti. Hakuna mahali katika Biblia tunasikia kwamba Lazaro alihubiri habari njema ya ufalme. Hakuna mahali katika Biblia tunasikia kwamba Lazaro alikuwa akiomba sana. Lakini Biblia inamfunua Lazaro kama rafiki wa Yesu Kristo. Najua kuwa rafiki wa Yesu haijamaanisha mpaka unene kwa lugha. Kuwa rafiki wa Yesu haijamaanisha mpaka uwe mtu mwenye kiroho zaidi. Hapana, kuwa rafiki wa Yesu haijamaanisha kwamba uwe na kanisa, wewe ni mchungaji ama mtume ama nabii. No, kuwa rafiki wa Yesu ni kusimama katika kweli na kutenda sawasawa na kusudi la Mungu. Hii ndio sababu kubwa tumeitwa kuzidisha mawasiliano yetu ya ukaribu pamoja na Mungu ili tuweze kuwa rafiki wa Yesu. Rafiki wa Mungu ni kutenda yale yaliyo mema machoni pake. Hii ndio sababu watu wengi wanaanza kuongea, Watu wengi wanazungumza maneno haya, hawaelewi kwa nini, lakini ninakuambia ukweli kwamba Lazaro alikuwa rafiki wa Yesu, lakini Lazaro hakuwa mtume, Lazaro hakuwa mwinjilisti, ila Lazaro alikuwa na ushirika wa karibu pamoja na Yesu Kristo. Dumisha ushirika wako pamoja na Yesu Kristo, zidisha ushirika wako wa karibu pamoja na Mungu. Maisha yako yatabadilika, maisha yako yatabadilika, maisha yako yatabadilika. Utaitwa rafiki wa Yesu. Maana nikizungumza vizuri, hata Ibrahim alikuwa rafiki wa Yesu, lakini hakuwa na zile huduma zote ambazo leo tunazijua na kuzizungumzia. Leo huduma nyingi zimesababisha watu wamekuwa vikwazo kusimama mbele za Bwana, kwa sababu kila leo wanajiuliza, je, nitakuwa rafiki wa Yesu namna gani wakati sineni kwa lugha? Nitakuwa rafiki wa Yesu namna gani wakati sihubiri? Kwa hiyo baadhi ya watu wengi wamejiingiza katika huduma pamoja na kwamba hawajaitwa na Bwana kufanya huduma, lakini wameingia katika huduma. Madhara na hasara yamekuwa mengi sana. Mpendwa, acha nikwambie, ukitaka kuwa rafiki wa Yesu, zidisha mawasiliano yako, tengeneza namna ya kuwa karibu pamoja na Mungu. Hii hali utaitengeneza namna gani? Ni kuwa katika maombi, kuomba bila kukoma, kuomba siku zote, utafute uso wa Bwana katika kumwabudu, katika kumsifu, katika kufunga na kuomba. Hapo utasogea karibu na Baba, hapo ndipo atakufunulia siri zake, hapo ndipo atakufungua macho, hapo ndipo atakuficha chochote. Oh, nakumbuka wale malaika ambao walimjia Ibrahim baada ya kula na kunywa, wakashiba, wakasema na tumfiche nini huyu, maana ni rafiki yetu. Kwa sababu Ibrahim alikuwa na mahusiano ya karibu pamoja na Mungu. Mungu hakumficha chochote. Lazaro alikuwa rafiki wa Yesu lakini akaumwa. Lazaro alikuwa rafiki wa Yesu lakini akafa. Taniambia kwa nini? Kuwa rafiki wa Yesu ama kuwa karibu na Yesu haijasababisha usipatwe na matatizo, wala haiwezi kusababisha shida zisikupate. Kwa nini nazungumza maneno haya? Kwa sababu wakati tungali hapa chini ya jua, katika dunia iliyojaa majukumu mengi, katika dunia iliyojaa mapepo, katika dunia ambayo shetani amekaa na mizimu yote wanatawala, kumbuka bado una mwili na huwezi kuepuka. Lazima utajaribiwa, lazima utaingia katika matatizo. Hoja nikwambie mpendwa msikilizaji, kwa karibu na Yesu haiwezi zuia magonjwa asikupate. Kwa karibu na Yesu haiwezi zuia mauti isikupate. Lakini kuwa karibu na Yesu Kristo inatufanya tuwe na nguvu ya kuweza kushinda majaribu. Kuwa pamoja na Yesu Kristo inatufanya tuwe na uwezo wa kupambana na yale majaribu, wa kushinda yale majaribu. Maana Mungu hutupa imani zaidi. Tunaoshinda kwa ajili yake, tunasimama kwa ajili yake. Kwa karibu na Mungu, kwa karibu na Yesu Kristo inatupa nguvu na uwezo wa kushinda majaribu. Hii ndio sababu Biblia inasema Wakorintho wa kwanza 10 mlango wa 13 ya kwamba jaribu walikuwapata, ila ni kawaida ya watu wote. Tazama, pamoja na hayo hamtajaribiwa zaidi ya imani yenu. Ila Bwana atafanya mlango uweze kushinda yale majaribu. Lazaro alikuwa rafiki wa Yesu lakini akaumwa. Lazaro alikuwa rafiki wa Yesu lakini akafa. Wacha nikwambie mpendwa unayenisikiliza, nakumbuka katika kitabu cha Injili ya Marko sura ile ya 5, ukiendelea kusoma Biblia iko nasema wazi. Ukisoma ule mlango wake wa 16 kuteremka kabisa, utasikia habari za Yesu Kristo pamoja na tenashara wakati walikuwa wanavuka kwenda ng'ambo. Biblia inasema upepo mkubwa kama zoruba ukawajia katikati ya bahari, ukaanza kukipiga chombo, ukakipiga chombo, maji yakaanza kuingia ndani ya chombo. Yesu Kristo alikuwa ndani ya kile chombo. Mitume wakaanza kufadhaika, wakaanza kuhangaika, wakaanza kujiuliza, hivi imekuwaje tuko na Yesu Kristo lakini haya mambo yanatujia? Ngoja nikwambie mpendwa, Na upepo, lakini walipomwamsha Yesu Kristo akaikemea bahari na upepo ukatulia. Walipigwa na upepo, walikuwa na Yesu Kristo, lakini Yesu Kristo hakuruhusu waangamie. Hivi ndivyo ilivyo mtu aliye pamoja na Yesu Kristo, hata akijaribiwa namna gani, imani iliyopo ndani yake, imani ya Kristo Yesu, kwa sababu yuko pamoja na Mungu, atampa uwezo wa kushinda majaribu, atampa uwezo wa kupigana, atampa uwezo wa kushinda vile vita. Wacha nikwambie mpendwa, haijalishi unapitia nini, haijalishi ni vita gani unapigwa, haijalishi ni akina nani wamekusimamia. Ni kweli wanaweza kupiga vita, maana imeandikwa katika Yeremia ile sura ya kwanza mlango ule wa 10, Biblia iko inatuambia wazi. Ukisoma 19, Biblia inasema wazi kwamba watapigana na wewe lakini hawatakushinda, watashindana na wewe lakini hawatakushinda. Kushindana na wewe ni lazima, lakini kupigwa wewe hautapigwa, kushindwa wewe hautashindwa. Simama, pigana, uko na Mungu ndani yako. Kristo ni mshindi, kama alivyoshinda Golgotha atashinda hata kwako. Haleluya! Biblia iko wazi inatuambia maneno haya. Najua mpendwa, acha nikwambie jambo fulani. Wakati ule Yesu Kristo amesema kwa sauti kubwa, akasema Lazaro njoo. Lazaro akatoka nje, lakini katika kutoka nje kwa Lazaro alikuwa amefungwa sana. Biblia inasema na leso ilikuwa imefungwa usoni pake. Akawaagiza wanafunzi wake, nendeni mkamfungue mkamwache aende zake. Alikuwa anamaanisha nini mwandishi kutuambia maneno haya? Mwandishi alikuwa anamaanisha hivi ya kwamba Mungu ama Yesu Kristo amekuweka huru, amekufungua kutoka katika dhambi, amekupa uzima, amekurejeshea uzima na uhai. Lakini kazi ya kufungua ameachia mitume, ameachia manabii, ameachia wainjilisti, ameachia wachungaji. Hawa ndio wamepewa mamlaka ya kuweza kufungua. Yesu Kristo amekupa uzima, Yesu Kristo amekuokoa kutoka katika kaburi, lakini kufunguliwa kwako lazima uwepo mtu wa Mungu ili aweze kufungua. Wako watu wamefungwa pamoja na kwamba wako makanisani, wako watu wamefungwa pamoja na kwamba wanasali kila leo, wako watu wamefungwa pamoja na kwamba wamekaribia madhabahu. Acha nikwambie, mitume peke yao, manabii, wachungaji, wainjilisti na wale walimu, hawa ndio wamepewa mamlaka ya kuweza kufungua. Hii ndio sababu kubwa nimesimama na mamlaka kutoka mbinguni, nimesimama nikitangaza ufungulivu katika maisha yako. Natangaza kufunguliwa kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Natangaza kufunguliwa kwa jina la Yesu Kristo. Imeandikwa katika Luka 10 mlango wa 19, mmepewa mamlaka ya kukanyaga vichwa vya nyoka na nge. Wacha nikwambie mpendwa, wewe unanisikiliza, mamlaka tumepewa sisi, uwezo tumepewa sisi. Hii ndio sababu kubwa Biblia iko nasema katika kile kitabu cha Yohana 20 mlango ule wa 21 mpaka 23, Biblia inasema baadaye Yesu alipofufuka akawajia wafuasi wake akasema, nimewapulizia, na akawapatia mamlaka, akawaambia hivi, yeyote mtakayemsamehe dhambi atasamehewa, bali yeyote mtakayemfungia ataendelea kubaki mwenye dhambi. Alikabidhi mitume mamlaka, aliwapatia mitume mamlaka, aliwapatia uwezo mamlaka. Hii ndio sababu kubwa Mathayo pia hakujamaza katika ile sura ya 18 mlango wa 18 anasema wazi kwamba tazama, mimi nawaambieni, chochote mtakachofunga chini ya jua hata mbinguni kitafungwa, chochote mtakachokifungua duniani hata mbinguni kitafunguliwa. Ribababo soma ya kabayante de praya lendelebo soma ikana maanta. Ninatangaza kwa jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai kwamba leo ninasimama na yale mamlaka niliyopewa na Kristo Yesu. Ninatangaza ufungulivu wako kwa jina la Yesu Kristo. Haijalishi umefungwa wapi, haijalishi umefungwa na nani, haijalishi umefungwa nini, leo iko mamlaka ya ajabu, iko nguvu ya ajabu inananakabosaka, iko nguvu ya ajabu Inaenda kufungua maisha yako, inaenda kufungua maisha yako. Leo ndoa yako inafunguliwa, ofisi yako inafunguliwa, kazi yako inafunguliwa, familia yako inafunguliwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Haya ndiyo mamlaka niliyopewa, haya ndiyo mamlaka niliyopewa na Kristo Yesu. Lazima ufunguliwe mpendwa. Wako watu wanateseka, wako watu walali usiku, kilala kilala anapata ndoto chafu, akiamka anakutana na mikosi. Toka ulianza kufanya kazi unazunguka sehemu moja tu, hujawahi kuendelea. Leo ni siku ambayo Bwana amenituma nikutangazie ufungulivu kwa jina la Yesu. Nikutangazie ufungulivu kwa jina la Yesu. Lazima ufunguliwe. Ukubali ukatae, amini, ufungulivu umekujia wewe kwa jina la Yesu Kristo. Funguliwa kuanzia leo, funguliwa kwa jina la Yesu, funguliwa kwa jina la Yesu. Wewe unanitazama kwenye TV yako, ninatangaza siku ya leo ni siku yako ya kufunguliwa. Oh Jesus. Hallelujah. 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 Limamamazima. Lazima ufunguliwe katika jina la Yesu. Lazima ufunguliwe katika jina la Yesu. Bwana na aifungue maisha yako kutoka na shida, afungue maisha yako kutoka na kaburi, aifungue maisha yako kutoka katika mashimo, aifungue maisha yako kutoka katika kilio, aifungue maisha yako kutoka katika mashimo, akaikomboe maisha yako kuanzia leo. Ninatangaza ufungulivu wako kwa jina la Yesu. Ninatangaza ufungulivu wako kwa jina la Yesu. Funguliwa kwa jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Amen. Bwana akubariki.